Hatimaye aliyekuwa mbunge wa jimbo la Kisesa mkoani Simiyu kupitia Chama cha Mapinduzi CCM, Luhaga Mpina ameonekana kwenye vikao na viongozi wa chama cha ACT Wazalendo, huku duru za kisiasa zikieleza kuwa chama hicho kimeridhia mwanasiasa huyo kujiunga nacho ili kupeperusha bendera yake katika nafasi ya kuwania urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika uchaguzi mkuu unaotarajiwa kufanyika mwezi Oktoba mwaka huu. Mpina ambaye ameunguliwa na CCM katika kinyang'anyiro cha kuwania kuteuliwa kugombea ubunge anatajwa kuamua kubadilisha jukwaa la kufanyia siasa na sasa huenda akawa mgombea wa urais kupitia ACT Wazalendo. ACT Wazalendo inatarajiwa kufanya mkutano wake mkuu tarehe 6 Agosti 2025 kwa ajili ya kumpitisha mwanachama atakayepeperusha bendera ya chama hicho katika nafasi ya urais mwaka huu. Hizo hapo ni picha mbalimbali ambapo zinaonyesha Luhaga Mpina akiwa na baadhi ya viongozi wa chama cha ACT Wazalendo kama ambavyo unaona hapo. Sasa ngoja kidogo niangalie wadau wanasema nini kufuatia hii taarifa. Mmoja kati ya wadau wanasema kwamba Mpina anaweza compete for president, kwamba ACT hawakuwa na mgombea wa urais hadi leo. Mtu mwingine ameandika, nilichogundua Mpina ni mwanaharakati wa CCM, ni hesabu za CCM na sio kama wengi tulivyokuwa tunamchukulia. Anakwenda kuupa nguvu upinzani feki ili kuonyesha jumuiya ya kimataifa kwamba Bongo kuna demokrasia ya vyama vingi. In short, alitengenezwa kimkakati sana. Mtu mwingine ameandika kashakosea hesabu tayari. Mtu mwingine ameandika bila tume huru ya uchaguzi hawezi kupita hata mjumbe wa nyumba kumi. Mtu mwingine ameandika hii kama imekaa kimkakati. Mtu mwingine ameandika anaenda tu kujipigisha makelele, hakuna anachoambulia. ACT ni CCM ndogo. Mtu mwingine ameandika nilikuwa Mpina ila hii imekaa kimkakati sana. Nini maoni yako? Hii ni VOT Media, tumechangamka.